Mwenye ataweza kumkaribisha mgeni wetu wa heshima siku ya
Wakenya sasa watapata vitambulisho, pasipoti na stakabadhi nyingine muhimu za serikali kwa muda usiozidi siku 21. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema serikali iko kwenye harakati za kubuni mfumo imara utakaohakikisha wanaotuma maombi ya kupata stakabadhi za serikali wanahudumiwa kwa wepesi na haraka. Profesa Kindiki amesema vijana wengi hasa wale walioko kaunti za mpakani na karibu na mpaka wa Kenya na Somalia kama vile Lamu, Mandera, Garissa na Isiolo wamekuwa wakicheleweshewa vitambulisho, pasipoti na stakabadhi nyingine za serikali, hali iliyowafanya wengi kukosa nafasi za ajira na masuala mengine muhimu kila yanapotokea.
Tunaenda kuboresha utoaji huduma katika vitambulisho na hati miliki, hati za usafiri, kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa utaratibu ambao unarefusha wakati ambao kijana anatumia kuuliza na kupata kitambulisho. Tungetaka chini ya siku 21 mwananchi yoyote wa Kenya, awe ni wa Nairobi, awe ni wa Moyale, Lamu, Nyeri, Meru, Narok, popote pale, chini ya siku 21 baada ya kufanya application, lazima huyo mtoto hawe amepata kitambulisho.
Kadhalika, Waziri Kindiki amesema vijana wengi kwenye maeneo kama vile Lamu wamekuwa wakihangaika kugharamia nauli za maeneo ya mbali kutafuta huduma za serikali hasa vitambulisho na pasipoti. Profesa Kindiki ameahidi kuhakikisha katika maeneo kama vile Kiunga mpakani mwa Lamu na eneo mojawapo la Somalia kunafunguliwa ofisi za usajili wa vitambulisho na pasipoti ili wapate huduma hiyo kwa njia rahisi. Amesema ni haki ya kila Mkenya, haijalishi popote alipo, kupata huduma za serikali kwa kikamilifu na kwa njia sawa kama wengine.
Asante. Asante. Yes.